Wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kuipambania timu mpaka hapa tulipo. Sisi kama wachezaji hatutaki kuamini kile ambacho kila mtu anaamini kwamba Ruvu labda imeshashuka au itashuka. Hapana. Sisi tupo kwa ajili ya kuipambania timu mpaka mwisho wa ligi, ndio tutajua kama tunaendelea na ligi au la.
Maswali kwa mchezaji wa Ruvu Shooting Samu.
Mwalimu amezungumza kwamba msimu huu unaonekana ni kwamba umekuwa una ushindani mkubwa, lakini pia amezungumzia kuhusu ubora wa vikosi vingine vya timu nyingine. Sasa labda hii kwenu nyinyi hamna kikosi ambacho kiko strong kupambana katika ligi, ndio maana mko katika nafasi ambayo mpo.
Kwa msimu huu labda tu ni bahati haikuwa kwetu kwa sababu tulianza vizuri. Kuja kuangalia mechi ya kwanza mpaka mechi ya tano utakuja kuiangalia Ruvu ni timu ya aina gani kiacha huku mbele. Kwa hiyo naamini tu kwamba bahati tu haikuwa yetu kwa baadhi ya mechi mpaka hapa tulipo kwa sasa. Lakini kwa kikosi tupo vizuri, wachezaji wako vizuri, kila mtu ana hali kwa ajili ya kuipambania timu.
Swali mchezaji. Swali kwa mchezaji.
Na Salum, kwamba ukija kuangalia Ruvu Shooting leo inamaliza msimu ikiwa na pointi 20 katika michezo mitatu sawasawa na alama 9. Labda nyinyi kwenu nyinyi wachezaji mmeipokea vipi kuweza kuhakikisha mnaipambania timu ikabaki ligi kuu, lakini vile vile unautazamaje mchezo dhidi ya Simba? Ni urahisi kwenu?
Ni kweli ukija kuangalia tupo chini ya msimamo, lakini tukishinda mechi moja tunatoka chini. Kwa hiyo bado inatupa nguvu, inatupa hali. Japo tunakutana na timu kubwa ni Simba, lakini tunaweza tukapata matokeo pia kwa sababu sisi tunajua hali tuliokuwa nayo na mechi zinaisha. Kwa hiyo tusiposhinda tutazidi kubaki chini. Kwa hiyo tukishinda tutatoka pale tulipo na tutasogea juu.
Samu, mliweza kupoteza kwa goli nyingi mchezo uliopita dhidi ya Simba, walifungwa 4-0. Mchezo wa kesho tutegemee mtakuwa mmebadilika zaidi na performance yenu kulinganisha na mchezo uliopita?
Mechi iliyopita tulifungwa na Simba na hiyo inatufanya tuwe na tahadhari kwa mechi hii. Kwa hiyo naamini mechi hii itakuwa bora kwetu tofauti na iliyopita.
Swali la mwisho.
Pengine labda nyinyi kama wachezaji pia kwa sasa hivi katika huu mchezo mnaoenda kucheza, nyinyi kama wachezaji mnazungumzaje, yani nyinyi kama nyinyi kuelekea kwenye huu mchezo? Kwa sababu tunaelewa kwamba maandalizi yanafanyika ndio nje ya uwanja na viongozi wanafanya mazungumzo kama hivyo, lakini nyinyi kama nyinyi wachezaji mnazungumza kipi ambacho kitakuelekea katika huu mchezo?
Uzuri wa Ruvu Shooting, wachezaji wengi ni masinia ambao wameshacheza ligi, washacheza hizi mechi kubwa. Kwa hiyo kila mtu anauelewa kucheza mechi kubwa na umuhimu wa matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji mara nyingi tukikaa tunazungumza kuhusu mechi na tunazungumza kuhusu mazingira ya timu ilipo.